Kuhusu changamoto ya kuchelewa kwa malipo ya makandarasi kama alivyosema msajili na kutoa mifano, napenda mfahamu kuwa ni nia thabiti ya serikali kuona makandarasi wanalipwa kwa wakati. Serikali itaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha malipo kwa wakandarasi yanalipwa kwa wakati, kwa sababu ucheleweshaji huo hauathiri sio tu makandarasi bali hata serikali na wananchi kwa ujumla, kwani husababisha kutokamilika kwa miradi husika kwa wakati uliopangwa na hivyo wananchi waliolengwa kuchelewa kupata huduma iliyokusudiwa kwa wakati. Ikumbukwe kuwa makandarasi mna mchango mkubwa katika kuinua uchumi wa nchi yetu. Pale makandarasi wanaposhindwa kutimiza wajibu wao, wanachelewesha wananchi kupata huduma zinazokuwa zimekusudiwa na pia wanaitia serikali hasara.
Katika mwaka uliopita, bodi ilifanya tathmini ya makandarasi hai na kuweza kuwafutia usajili makandarasi 520 kwa sababu mbalimbali, hasa walibainika wengi kwamba hawajihusishi kikamilifu na shughuli za ukandarasi.
Miradi ya upendeleo kwa makandarasi wa ndani, local exclusivity preference. Maafisa masuhuli wa taasisi nunuzi watekeleze kwa ufasaha sheria ya manunuzi ya umma inayowapa upendeleo maalum makandarasi wa ndani kutekeleza miradi yenye thamani ya pesa za Kitanzania bilioni 10. Sheria ya manunuzi ya umma ni vyema ikalazimisha ushirikishwaji wa makandarasi wa ndani katika miradi inayotekelezwa na makandarasi wa kigeni na kuongezwa kwa kiwango cha malipo ya awali, yani advance payments. Makandarasi wanaomba serikali kufanya nyongeza ya kiwango cha malipo ya awali, advance payment, kutoka asilimia 15 ya sasa hadi asilimia 25 au zaidi kulingana na mahitaji halisi ya mradi husika.
Inategemea sasa hali ya hewa. Mfano ucheleweshaji wa kazi kama alivyosema waziri, vifaa kwa kweli ni vichache, na serikali ilione hilo. Kama inataka kweli kuwainua local contractors, lazima na wao wafanye juhudi za kuweza kutusaidia.
Wakandarasi wa ndani kuchelewesha kufanya kazi kwa wakati, lakini hiyo inatokana na sababu nyingi. Kwanza ni uwezo mdogo wa wakandarasi wa ndani wa mitaji, ambapo inatakiwa serikali kwa kweli kuchukua hatua kwa makusudi kabisa kuweza kuwasaidia wakandarasi wa ndani ili wapate mitaji. Nafikiri kikifanyika kitu kama hicho kwa kuwajali wakandarasi wa ndani, nafikiri tutaondekana na hilo tatizo la kuchelewesha kazi.
Tunashukuru sana vile alivyotueleza kwamba tunacheleweshea sana malipo, lakini tunashukuru sana kwa sababu amesema wataenda kuliboresha ili likae kwa uzuri ili tupate mapema malipo yetu. Tuungane wakandarasi ili tuwe na mitaji mikubwa ili tuweze kufanikisha kufanya kazi kwa ubora.